Kilichotokea ndugu yangu, haya, nimefika pale nimemkuta yule dada wanalialia na nini, imekuwaje? Huwezi kumpiga mgonjwa, wagambo kama wote wamenizunguka na nini. Sasa jicho limesha basi, natoa usaha na kule theater wana ratiba zingine, nasaidiwaje mimi? Pesa inaongea mzee. Bosi wangu akafuata sasa, nisaidieni basi, amekosea. Unajua mgonjwa sometime ugonjwa unavyokuwa ni wa muda mrefu unaathirika hata kisaikolojia, unaweza kuwa na matatizo ya afya ya akili kwa muda bila kutarajia. Kutokana na kama hivyo bro, utolewe jicho, mke wako akukimbie, utaishi maisha gani? Nilishindwa kuwaza, nikashindwa kupata majibu, nikaona ni bora acha nitangulie tu. Kwa hiyo baada ya vile wamekuja wakanikubalia, basi yeye bosi wangu akaambiwa nenda kanunue vifaa vifuatavyo. Nakumbuka nenda kununua maglaps, tumikasi mikasi, tuvisufisu fulani hivi na nini. Kuna kipindi hicho kulikuwa na maduka pale mengi pharmacy pale nje ya Muhimbili pale. Akaenda pale kanunua hivyo vitu, tukaambiwa ingia hiki chumba, kuna chumba cha daktari pale wanakaaga wenyewe. Wakachukua wale mapazia pazia yao wale kama, wakanambia lala hapo. Akanipiga ganzi mara ya kwanza. Pola. Wamenisikilizia, geuka huku, kigeuka naona, geuka huku. Yaani anapiga sindano unaisikia kabisa ile inaita, unajua zile. Ah, akasema Aisha, akaambia wewe kaka, kwanza ulitoroka usichezee akili wana. Si ni nini? Wakanipiga sindano ya usingizi ili nisione kinachoendelea ola. Mimi brother natolewa jicho langu na kwa pia mimi muuni siwezi kukuzugia nikakudanganya nikakwambia uongo. Sifanyi kwa ajili ya kutaka sifa au ni vipi? Au sio bwana? Nilipigwa sababu jicho lenyewe si nimerogwa. Na kwa kukufungua tu aliokuja pale hakuwa teo, alikuwa ni jini, nimetumiwa jini aje nipofue macho yangu yote nifanye nini? Msukule, sawa, na watu ambao walikuwa na dhamira mbaya. Na kilichoniponza ni wema. Na historia ndefu sana, tutakuja tuelewane tu kwa mbele ya safari. Kilichoniponza mpaka nafanywa haya ni nini? Ni wema. Haya, wamenipiga ganzi mara ya tatu. Daktari mmoja akasema, unajua jicho kama limetusumbua hadi CCBRT na hapa rufaa, inawezekana kweli anasikia maumivu. Tumuombe tu Mungu hapa. Kuna Mkristo akaanza kunifanyia maombi, akaja katika wale madaktari, akaja na shehe. Wamevaa manguo yao, mimi wamenizunguka na waona, da. Yaani nimetulia tu hivi, sasa utafanyaje? Yaani nimeanza kulia bado hawajaanza kunichokonoa. Blaze akaja dokta wa kwanza yule akachukua pamba akanizuilia huku. Akaanza kuingiza, niliruka sana, nikamwambia sema mnaniua, unajua zile pale. Nimepigwa maumivu mwanangu, nasikia anakata ile kan kan kan. Nikaa nadaka mkono basi pumzika. Nimelia nikaa nacheka tu. Yaani nikaa naugumia tu kiume, si unajua zile pale. Akija ile nywi nywi nywi, wamemaliza kuzungusha kote. Nimelia na kuambia mpaka nimecheka. Na mtu anayofanyia operation kama huo mkubwa, au sio? Surgery kubwa kama wewe ya jicho brother, wewe hutaki kuona, unashangaa tu mbona nilikuwa niko theater, mwisho wa siku niko wodini. Mimi wamemaliza sasa, kuna kidude fulani hivi anatumiaga wenyewe kama kile cha kuchochea nyama kile, au sio? Wakakipiga hivi pap, wameingiza huko, wametoa yeye jicho kadi wanavyovuta, akata ule mshipa ukawa umeng'ang'ania. Wamecheza wamecheza, mwisho wa siku ndio ukaja ukakubali, na wankosea kidogo tu angeniua. Kang wakatoa mzigo nimeuona, da se Mungu wangu. Wakachukua pamba zile wameniwekea nini, wakanifunga mabandage, nikarudisha na wheelchair hadi wodini sewaji. Sasa kwa kawaida na wale waliopitia mitihani mikubwa kwenda theater na kutoka wataungana na mimi ukitoka kile chumba. Kwa hiyo ni vitu viwili, do or die. Mimi kwenda theater nimesaini mwenyewe, chochote kitakachotokea baridi tu, sio kesi. Nimesaini mimi mwenyewe. Sababu baba yangu alikuwa bado hajafa, yuko Lindi, kaka yangu yupo kule, sawa, na watu wengine. Bosi wangu alisema mimi ni bosi, siwezi kusaini. Mke wake anaogopa, nikamwambia lete. Nilirudishwa wodini, nilikuwa na hela hela vyangu, lakini asubuhi nikaona ni bora niachane, niliacha begi kila kitu, acha nikajimalize. Nikachukua hela nikaenda kule mle mle ndani kuna restaurant moja wanauzaga supu, wanauza vyakula vyakula hivi na nini. Sababu nimetoka hapo kwa ile mbilinge mbilinge, ilikuwa ni njaa, nasikia njaa ya hatari. Ila sasa maajabu sasa, walivyonifunga yale mabandeji na ile mikiki mikiki, mwili ukawa umekufa ganzi, kufungua hata mdomo nikawa na ile bandeji. Nafikiri kwenye kitabu Kesho tutakavyoendelea na kipindi nitakuja na kitabu, nitaonesha baadhi ya picha ambazo zitoka kile kitabu. Nimeagiza chakula, kaambia lete mchemsho, leta supu, niagiza vitu kama vya aina tatu. Hata mchemsho nisingekuwa na uwezo wa kula nikamaliza. Sasa wale wadada akawa angalia vitu vyote utaweza kula kweli? Mwisho wa siku mke wangu akaambia katoka theater anasikia njaa sana, anasema wanakuaga hivyo hawezi kumaliza. Supu tu ilinishinda, hata mchuzi ile kijiko kimoja nimeshalipia. Mwisho wa siku wife kaambia beba mpelekee wodini. Akabeba vile vitu akanipelekea wodini. Nikarudishwa tena na wheelchair. Kufika pale wife karudi nyumbani. Na mimi tayari nishatolewa jicho, namshukuru Mungu. Jicho nimetoka pale Mikocheni Ushindi, niko sasa chini Mlalakuwa pale mto Mlalakuwa kuna kiwanda cha Coca-Cola. Mwanzo wa kiwanda cha Coca-Cola kuna vijumba jumba vya Kiswahili pale, nikahamia huko chini. Asubuhi natakiwa daktari aje afanye nini? Atufanyie dressing. Watoe zile pamba pamba alizoniwekea, wanisafishe, na baada ya wiki moja nikishakaa pale au siku tatu nitakuwa naenda kliniki kwa ajili ya kufanyia dressing. Brother anakuja asubuhi, daktari kuja kusafisha kidonda, unakuta hichi kidonda kimepona. Siku hii akanambia, wewe mbona hili jicho limetuchezea akili sana, kidonda kimepona, hebu twende huko. Akanipakiza kwenye wheelchair kile mpaka kwenye ofisi moja hivi, nikaona anatoa toa vimkebe fulani hivi kama hichi kimkebe cha kuwekea miwani, akatoa, nikaona kuna macho artificial, akatoa toa, ila kasoro alikuwa ni meupe meupe. Hebu jaribu hichi, akaniwekea hivi, vipi kinauma? Nikaambia hamna. Nikaenda kwenye kioo hivi, nilienjoy sana brother, yaani kajua kama sijatolewa jicho, au sio? Sasa akanambia kwa sababu huwezi kukaa hapa na umepona, sasa usikii maumivu, kaa mpaka jioni, tutakuja tutakavyopita saa 10 kama bado maumivu hayapo na hicho kidude utakuwa umepona, ila kakae siku 4 5 uje tena tuangalie maendeleo yatakuwaje. Asante. Nikarudi zangu wodini. Imefika saa 10 kwa ilivyopita, akaniambia bwana, tunakupa ruksa, nenda, ila uje siku fulani. Narudi nyumbani Mikocheni, nikakuta mlango wa chumba changu uko wazi. Yule mke wangu niliacha kwenda kusomea kitu cha maana, tumesoma wote Lindi, kabila letu moja, kijiji kimoja. Ameondoka kaniachia memo. Nimeondoka, siwezi kuishi na mwanaume na jicho moja, muda huo sina, na watoto wako hapo kwa jirani. Kuna mama anaitwa Mama Chimwene, ni watu wa Lindi na Ruvuma, si mbali, ni watani zetu wa Mwera na Wangoni. Kwa hiyo yule mama tulimfanya kama ni mama yetu, sawa. Kwa hiyo hata watoto wangu walikuwa wanamuita bibi. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Samira, amezaliwa tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2000. Na mtoto wangu wa pili anaitwa Lukman, alizaliwa siku moja na Fid Q, Agosti 13 mwaka 2002. Wote wanaishi Mbagala kule. Sasa leo hii hao watoto mimi nitawalea vipi? Huyu alikuwa na miaka 2 kasoro, huyu mmoja. Na watoto kawaacha kwa jirani. Nitafanyaje bwana, mimi mwanaume tumezaliwa mateso. Nikaenda kwa yule mama akanipa watoto wangu. Uongo dhambi ya kuondoka na vitu vyangu. Nilikuwa ndio kwanza najipanga panga, aliondoka tu na vitu vyake alivyopewa siku ya harusi na nini. Kaniachia vitu vinavyostahili na mimi. Haya. Nimemaliza siku hiyo na katu kidogo, anakuja mwenye nyumba Mzee Pingili. Akamwambia bwana, nimepata taarifa mke wako ameondoka hapa. Shehe wangu hapa sisi kama una mke ni vigumu sana kukaa hapa katika huu mji, sababu utawakosea heshima watu wenye wake zao. Kwa hiyo nilikuwa nalipa buku 500, si nimekwambia chumba. Ulilipa hela miezi 6 ni shilingi ngapi? Buku mia ngapi mara 9 miezi 6, buku jero mara hiyo kwa miezi 6 kama 9,000. Akanipa 10,000. Shika hii hapa, katafute chumba mahali pengine. Hatutaki mtu ambaye hajaoa. Na kwa nini alifanyia hivyo? Kipindi hicho kuna huyo msanii tulikuwa tumepanga naye mwaka huo mmoja, anaitwa Madi Ice. Alitoaga kipindi kile, anatoa nyimbo yake Baby Girl, sasa nifanyeje? Unajua zile. Anatamba. Kwa hiyo kila dakika anakuja na wasanii machizi wake, wakina nani Mnyalu, wakina nani, watu kibao, au sio bwana? Kwa sababu alipoona ile mimi sipo nao, anakuja na wake zao na nini, kama labda itakuwa nimeharibu taratibu, akanifukuza yule mzee. Nilichofanya sasa, Acha nikafanyaje? Nikaombe msaada wapi? Kwa bosi wangu kule Sinza, na aliambia wewe ngoja upone, sisi hatuwezi kukutupa. Na nashukuru Mungu, hawa watu Mungu awasaidie sana, awainue. Waliamua kujitoa, yani ule upendo uliokithiri zaidi ya mtoto wao waliomzaa duniani. Na hii kitu nikaja kugundua ni uthamani wa uaminifu wangu. Ukiwa mwaminifu kwa jambo lolote, kimahusiano, kimaisha, kivyovyote, Mungu atakubariki, utainuliwa, utapata mtu ambaye ataweza kukutoa.